Vile vile na ningependa kuwakaribisha mashabiki wa mchezo huu wa mpira katika viwanja vya Mabibo hapa shule ya msingi Mpakani, Jumamosi ya tarehe 3 na Jumapili ya tarehe 4. Jumamosi ya tarehe 3 kutakuwa na mechi kati ya La Masia na Twiga, na tarehe 4 Jumapili kutakuwa na mechi ya Morning Star Kimara pamoja na Kimanga, na wiki inayokuja tarehe 9 Nyuki Poli na Shunga Shunga, tarehe 10 na Kozi team na Chirumba FC. Kwa hiyo niwakaribisha wadau wa mpenzi wa mpira. Hakuna kiingilio, ni uwanja wa wazi kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau kuja kuangalia burudani, kwa sababu kuna burudani ndani ya uwanja na kuna burudani nje ya uwanja. Kwa hiyo karibuni sana.
Na mashindano ni mazuri.
Anza kwa jina lako.
Naitwa Saidi Juma, kapteni wa Kanuni. Kwa jina lingine wanajiita Gustavo. Mashindano ni mazuri. Mashindano yanatupa chachu kwa sisi vijana ambao tupo mtaani, ambao hatuna timu za kucheza. Unaona? Kwa hiyo mashindano hapa blaza tuseme yameandaa, yametusaidia. Kwa mfano kuna wachezaji wa kigeni wa nini hizi timu wanazokuja ambazo wanacheza labda vilabu vikubwa, wanatuletea chachu na sisi. Wanatupa kidogo motisha ya sisi kupambana.
Unawaambiaje sasa mameneja wa timu, mawakala ambao wanatafuta wachezaji kuja kuangalia vipaji ambavyo vinapatikana katika mashindano haya?
Wasisite kuja, vipaji vipo vingi sana mtaani. Ni hivyo tu kwa sababu sometimes wanakuwa watu hawana wasimamizi. Lakini anapotokea mashindano kama haya ndio sehemu ya nini sisi kuonyesha vipaji vyetu. Kwa hiyo wasisite kuja, waje.
Kama kapteni wa Kanuni, mnatazamaje sasa hatua ya robo finali ambao mpo na kuendelea mbele nusu finali na finali? Na unawaambiaje mashabiki wa timu yako?
Sisi mashabiki wetu tunawaambia kwamba tutaenda mbali, mapambano tunazidisha, sio robo tu, mpaka fainali tuna mpango wa kwenda kucheza. No. Kwa waje vile vile mashabiki wetu kwa wingi, waje kuona burudani.
Kwa mashindano yanaendelea lini?
Kesho na kesho kutwa.
Mimi naitwa Amani Idi almaarufu Chuji, kapteni wa Macho Macho. Mashindano ya Mfaume Cup ni mazuri sana, yameleta fursa mbalimbali kwa vijana, yanaendelea vizuri. Nadhani watu mbalimbali ambao wanafika kuhudhuria mashindano wenyewe wanaona kuna vipaji vya hali ya juu. Na tunashukuru watu wetu wanako chini ya Mfaume wametuletea kitu cha tofauti. Walikuwa wanaweza kutuletea ngumi, lakini si watu wa mpira, wametukumbusha, wametuandalia mashindano. Mimi nadhani ni kitu kizuri zaidi.
Unazungumzaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri na mashindano ni magumu. Kama ukiangalia toka mechi za kwanza mpaka mechi za pili, timu zote ni nzuri, yani hamna mtu ambaye alokuja uwanjani akaondoka hajafurahi. Mechi zote ni zaidi ya fainali, yani mashindano ni mazuri sana.
Mko hatua gani?
Sisi tumefanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali. Tulimtoa Bongo Beach. Sasa hivi tupo robo fainali, tunasubiria mkondo wa pili uishe tujue tunapangwa na nani kwenye robo fainali.
Unawaambiaje mashabiki zako ukiwa kama kapteni wa timu?
Mashabiki zangu, tunaahidi tutafanya vizuri. Tunashukuru support tunaopata mtaani kwetu ni kubwa, chini ya mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa, ndugu zetu, dada, nani wote wanatusupport kwa hali ya juu, ndio maana mpaka tumefikia hapa.
Shukrani.
Asante.
Sasa hivi tunaelekea katika hatua ya timu ambayo walishacheza raundi ya kwanza, hii sasa raundi ya pili. Kwa hiyo watakaoongoza kwa magoli watapata nafasi ya kuingia robo finali. Kwa hiyo kuna ushindano wa hali ya juu na ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuna burudani ndani ya uwanja na nje ya uwanja, watu wanaenjoy, na pia vile vile kwamba uwanja wetu hauna kiingilio. Kwa hiyo kuna watu wazee, bibi zetu, babu zetu wanapata kuja kuangalia vijana wao wakionyesha burudani ya soka. Naweza nikasema kwamba mashindano ni makubwa na ni mazuri na yamepokelewa vizuri. Kubwa zaidi tunahitaji support ili kuweza kufikia level za juu zaidi.
Kwa taarifa ambazo tumezipata kuwa siku ya finali itakuwa na kitu cha tofauti zaidi, na mnatarajia kama Knuckles kuandaa fight baada ya finali saa 12 kuanzia saa 1 na kuendelea. Sasa tutaangalia upande wa pili wa haya mashindano iko vipi hasa?
Hiyo iko hivi kwamba siku ya finali mimi Mfaume Ibrahim Kasi, Fadhili Majia, Oscar Richard tutaandaa fight ya kucheza katika viwanja hivi vya Mabibo. Naweza nikasema kwamba itakuwa ni burudani aina yake, na pia vile vile tungependa na tunapenda mgeni rasmi atakuwepo pia Mheshimiwa Waziri, Mwana FA, kwa sababu ni mpenda michezo, na mimi tutakuwa naye pamoja. Naweza kusema ni burudani kubwa sana siku hiyo ya finali, na pia vile hii kuelekea robo finali, hii tu robo finali tujafika, mashindano yamekuwa makubwa zaidi. Ikifika robo finali, nusu finali itakuwaje? Naweza kusema kwamba tunahitaji support, na narudia tena kwamba kitu chochote bila wadhamini hakiwezi kupiga hatua wala hakiwezi kuwa bora. Niwashukuru Africans kwa kuweza kutuunga mkono kwa hali na mali mwanzo mwisho na mpaka hapa tulipofikia, na milango iko wazi kwa mdhamini yoyote au wadhamini wote wajitokeze kwa ajili ya mashindano haya kuinua. Kama hapa nipo na mchezaji captain na hapa nipo na captain, wanajua. Naamini kwamba viongozi wakija wa timu mbalimbali kuja kuangalia, sio hawa tu, na kuna wengine wengi sana. Ni fursa, ajira kwa vijana wenzangu katika mpira wa miguu.
Mfaume, mimi na swali.
Na captain pia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni jambo kubwa sana ila Mfaume Cup kwanza imeibua vipaji na kushika hisia za watu wengi sana. Na niwakaribishe wadau mbalimbali na viongozi wa timu mbalimbali kusogea katika viwanja vya Mabibo hapa mpakani kushuhudia vipaji, na tutapata wachezaji wa kuja kuchezea timu ya taifa na hata klabu zetu pia hapa nchini. Naweza kusema kwamba mapokeo ni mazuri, mashabiki ni wengi sana, na kikubwa zaidi kwamba tunahitaji support na milango iko wazi kwa mdhamini yoyote anahitaji kuja kutunga mkono Mfaume Cup ili mashindano yetu yaweze kuwa bora zaidi.
Tueleze mashindano yamefika katika hatua gani hivi sasa?
Sasa hivi mashindano yetu ya Mfaume Cup yapo katika mkondo wa pili. Baada ya hapo tutaingia robo finali. Naweza nikasema kwamba mwitikio ni mkubwa sana, mashabiki ni wengi sana, burudani ni kubwa sana, na pia vile vile niwapongeze wachezaji ambao waliopitia timu kubwa kubwa, Simba, Yanga, Azam, kuweza kuja kuwaunga mkono ndugu zao, na niwakaribishe viongozi wa timu mbalimbali kuja kujionea vipaji vya vijana na kuweza kuwachukua. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile kuwashukuru media zote Tanzania na waandishi wa habari mmeweza kujitokeza hapa leo katika press yetu hii ya Mfaume Cup. Nashukuru sana na karibuni sana, na pia vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii yote ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini Tanzania, na pia vile vile nitoe shukrani kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la ubunge hili na ni Mheshimiwa Waziri pia vile vile mipango na uwekezaji kwa sapoti mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na nitoe shukrani zangu za dhati.